Jamani.
Mna tatizo gani?
Maiti mmetuachia pale tuzilinde.
Alafu nyinyi masema, unajua nakwambia sio masema ya kazi sipendi.
Afande, imefufuka.
Sio afande. Yaani wewe mimi afande mimi namtaka mimi sielewi ujue nyinyi.
Kiukweli afande, hamwezi amini.
Nimeua.
Hamwezi amini. Yaani zile maiti ambazo zilikuwa pale zilifufuka.
Mmeua. Tulikuwa nayo pale sisi. Mara tu tunakuta kwamba yaani mlivyotuacha.
Na kusaidia nini?
Nimekuja kuwachukulia dhamana Kibunda na wenzake.
Nani? Katoe.
Kibunda na wenzio. Njoni nje. Njoni nje. Wapi hapo wanasoma hiyo? Njoni nje. Huko nje.
Kaa huku. Huku. Eh.
Kwa nini?
Toka nje basi mnaitwa huko. Sasa mnagoma nini sasa?
Eh, nimechukua zamani ndeni nje.
Hebu nendeni bwana. Nendeni kamalizane huko.
Nendeni huko mkamalizane. Dada hawa wako watu wako.
Sasa mimi nimeongea saa ngapi hapa? Mimi nimeongea saa ngapi?
Kwani nimetoa sasa kwa.
Lakini hali halisi imeonekana jamani. Hali halisi imeonekana pale.
Lakini afande, hii ni maajabu kweli. Mimi tokea nianze kufanya kazi, hii ndio mara ya kwanza.
Kuna nini?
Afande, ile maiti ambayo kwamba tuliacha pale ilipigwa risasi imefufuka.
Tunaona tuna nini tumefanyika?
Yaani huwezi kuamini kwamba hata ile kovu aliyopigwa risasi pale sehemu yote
Alafu kwa hiyo kaja kwa chukua zamani hapa kina Kibunda.
Yaani hana. Yule dada uliyomuona pale kuwa ni maiti. Amekuja hapa mzima mzima anadai dhamana akina Kibunda na tumefanya kuachia kwa sababu alikuwa ni maajabu. Kuja anakimbia hapa. Na yeye mwenyewe
Yaani kweli huwezi amini.
Sawa, yuko hapo.
na amekuja hapa, ndio hiyo maiti imekuja kufuata ndugu zake humu ndani.
Ashachukua zamani.
Tumewaruhusu wameondoka.
Kwa hiyo mmewaachia watuhumiwa.
Ndio wamekwenda.
Ina maana kazi yote tuliyofanya bure.
Ndio.
Unaongea nini kwa sababu haujakuwepo wewe?
Hivyo wewe unategemea kwamba mtu
Unawezaje kuwaachia watuhumiwa kirahisi rahisi tu hivi hivi?
Hivi sasa pale tunafanyaje? Mtu hatumuelewi. Anaingia mpaka kituoni. Amekuja kuchukua ndugu zake zamani, tunafanya nini?
wewe unakumbuka yule kapigwa bastola, tunaona hivi. Halafu anakuja mzima mzima.
Alafu alikuwepo anabeba sasa alikuwepo huyu. Wewe si ulikuwepo wewe?
Alikuwepo.
Yaani hili tukio ni la ajabu sana.
Hana hata kovu, yani hana hata kovu.
Yaani sisi wenyewe tulikuwa pale tumekuta sehemu alipigwa risasi sehemu yote imefutika na hadi ile kabisa.
Inawezekana vipi watuhumiwa wa mauaji wanakuja mnawatoa kirahisi rahisi?
Sasa kwani unaongea nini lakini?
Kirahisi rahisi.
Hivi ungekuwa wewe ungefanya nini?
Ilikuwa sio kirahisi rahisi.
Umeshindwaje
Kamanda wetu
Eh.
kumkamata na nyinyi maskari mko wengi hapa kituoni? Sasa tumefanya nini sasa?
Sio kila sasa kama ufikiria wewe kwa balaa.
Hivi wewe tokea uanze utendaji wako wa kazi ili tukio ulishashuhudia tayari kwako? Au unaongea tu?
Hakikisha kama ndo yeye.
Alafu sasa isitoshe yule aliyopigwa risasi ile bila lote imefutika.
Eh.
alikuwa swala la uzembe wala nini. Yule dada kaja mzima mzima hapa. Wewe unategemea kungekuwa na nini? Kamanda mwenyewe kaona hivi kufanya hivyo. Unaelewa?
Tufanyeje?
Tokea nianze kazi haijawahi kutokea kitu kama hiki.